Mtazamaji, tupo hapa airport ambapo mwili wa aliyekuwa mwigizaji aliyekuwa akipatiwa matibabu kule nchini India tukiusubiri, na hapana shaka unafahamu mmoja kati ya watangazaji ambao pia wamepambania hali ya afya ya ndugu yetu Carina ni dada yetu ambaye pia tuko naye hapa, ni Imelda kutoka Global TV. Na natumai pia safari kuelekea kule India alikuwepo na mpaka hapa amekuja kumpokea. Kwanza Imelda, dadangu, pole sana.
Asante sana.
Nimekuwa nikikupigia simu mara kadhaa na nimekuwa nikizungumza na wewe nikikuona upo katika hali ya majonzi. Najua upo hapa airport ni kumsubiria na kumpokea marehemu. Nakumbuka sina shaka ulisafiri naye ama ulikuja hapa airport.
Nilimfuata.
Yeah. Tuambie siku ya kwanza ulivyokuwa ukimsafirisha kwenda India na leo hii umekuja kumpokea, unakumbuka nini labda pengine?
Kwanza hata kisa cha kuweza mimi kuwahi hapa, kwa maana alipokuwa anakaribia kurudi aliniambia, Meda, ni kitu ambacho nataka kuona nikuone airport. Ukinipokea nataka uje na kamera nzuri, yani unifanyie interview, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaamini amepona na anaendelea. Akaniambia, Meda, kama ulivyonisindikiza airport ndivyo utakavyokuja kunipokea. Kwa hiyo kiukweli mimi yani siku ya leo nikasema Mungu akanipa pia faraja, nikasema leo ndo siku ambayo Hawa alitaka nipokee. Na alisisitiza kweli, na yani airport naomba usiache kuja kunipokea. Nilipokuwa nimeenda Tanga akasema huko huko Tanga utakuja kunipokea saa ngapi? Nikamwambia mimi huku nakaa siku moja tu narudi. Na ninarudi kwa sababu ya kuja kukupokea. Kwa hiyo ndo nimefika hapa nasubiri sasa mwili wa rafiki yangu, mdogo wangu, maana alitaka na mimi nilijua labda atakuja mzima tutazungumza, maana alikuwa amepanga ahadi nyingi sana akifika hapa airport. Sisi twende wapi, twende wapi, naenda hotelini, twende Karambezi, alikuwa na hivyo vitu hivyo.
Okay, sawa. Na siku ya kwanza, siku ambayo mnamsafirisha kuelekea India, labda pengine kuna mazungumzo ambayo mlikuwa mnazungumza na vitu kama hivyo, unaweza kutukumbusha labda?
Yeye alichokuwa nakiamini sana Hawa, alikuwa anajua anaenda India, anaenda na anapona. Aliniambia, baby, nikirudi nimekuwa safi tutaendelea mambo mengi. Yani mimi nina vitu vingi, maana alikuwa anapenda sana kupika na alikuwa anajua akirudi atakuwa ameshapona, aanze kujishughulisha na shughuli za yeye kumuingizia kipato. Maana aliniambia mimi, jamani, nimechoka kuomba mpaka naona aibu, lakini sina jinsi, kwa sababu hata kwetu hatuna kitu, tumefanya vitu vingi kwa ajili ya kunitibia kwa miaka mingi. Kwa hiyo nataka sasa mimi nirudi nipate pesa yangu kwa kufanya kazi yangu.
Okay, labda wakati mnamsafirisha hapa airport, kumsafirisha kumpelekea India, kuna namna ambayo labda pengine mgonjwa anaweza kuwa katika hali ya kukata tamaa. Neno gani la msingi ambalo ulikuwa unamtia sana sana moyo hasa?
Ana mimi nilikuwa namwambia utapona, kwa sababu unajua Carina kujua kwamba ataenda India apoteze maisha ni kwa sababu fikiria ameshafanya operation 25 na zote ni kubwa, na nyingine ameshakaga masaa mpaka 18. Lakini tukajua kabisa kwamba hii kwa sababu Carina ameshazoea kufanya operation ataenda, na yeye mwenyewe anasema mimi nitakuwa tu poa.
Okay. Na nakumbuka kuna baadhi ya interview ama moja kati ya interview ambayo ulifanya hivi karibuni ya ndugu yake ambaye aliyeko kule India.
Ndio.
Ulizungumza naye baadhi ya vitu na hali ambayo alikuwa anapitia kwamba yeye yuko vizuri, hayuko sawa. Ulivyokuwa katika kuzungumza labda na yule ndugu wa marehemu ambaye alikuwa anakupa feedback kwamba yeye anaendelea vizuri. Kwamba ni wengine wanasema ni labda ni uzembe wa watu kumkimbiza hospitali. Wewe unaizungumzaje?
Kwenye uzembe hapana, kwa sababu Hawa ana misimamo yake, au Carina alikuwa akisema hiki kitu tutafanya kitu sahihi na ni sahihi. Kwa hata alivyokuwa amemuita akasema anajisikia vibaya, akamwambia twende hospitali. Maana hospitali sio mbali, yani unazunguka unatembea tu hata dakika 2-3 ushafika hospitali. Akasema mimi nalala kwa sababu nataka, yeye anapendaga daktari yake ndo amwangalie. Akasema mimi nataka dokta wangu afike saa 4 ndo mida yake. Kwa hiyo niacheni nilale. Kwa hiyo baadaye akamfuata akamwacha kula, akaona kwamba amelala vizuri, wakajua hana shida. Na mimi hata siku kipindi ambacho kwa nimeenda nikachukua ndo turudi tarehe 27. Nikamwambia tuondoke, dokta ndo akaambia kwamba mpaka tarehe 18. Nikamwambia ungemuomba dokta tuondoke usitenda kufanya dress. Akasema naomba nikwambie tumbo langu hili halitoshikwa na mtu mwingine yoyote. Nikimaliza hapa sitaki mtu yoyote ashike tumbo langu. Yaani anasema sitaki daktari yoyote ashike tumbo langu tena.
Kwa hata ndio maana tukawa tunaendelea, ndio maana hivyo. Kwa hiyo alikuwa anasema kabisa kwamba sitaki mimi tena, yani tumbo langu lishikwe na mtu yoyote kwenye kufanya dressing au hata dokta yoyote. Hasa mimi nahisi nimemaliza huku, sitaki mtu anishike tumbo langu tena.
Moja kati ya interview ambayo pia ilikuwa ni interview ya mwisho nakumbuka, ambayo pia alikuwa amekaa na dokta, walikuwa wanazungumza juu ya hali yake anavyoendelea. Ile interview ulitumiwa na nani? Alitumia yeye mwenyewe ama kuna ni dokta mwenyewe ambaye alikutumia ama kuna mtu aliwashoot akakutumia wewe?
Kwanza yule dokta mimi ni rafiki yangu. Na huwezi amini siku anaenda kuonana na pale kwa Carina, akaniambia kwamba nimefika hapa kwa Carina sasa hivi muda hawapo. Nikajaribu kupiga simu kwa kakake akupokea, kwa Carina akapokea, kwa sababu akishatoka kwenye apartment nani inakuwa hamna mtandao. Basi yule dokta akakaa lisaa la kwanza, la pili, la tatu, akaniambia mimi bado niko nje namsubiri. Nikamwambia endelea kumsubiri, anaweza kama ameenda hospitali kufanya dressing. Kumbe alikuwa ameenda airport kwenda kubadilisha tiketi. Basi baada ya masaa kama 4 kasoro, yule nani yule anayekaa naye pale, yule mdada Muna ambaye ni Mtanzania anaishi India, akasema yeye nimeona na dokta kafika, yule dokta wako. Kwa sababu mara kwanza alikuja dokta kuja kunichukua pale, akamletea maua na nini, akaja. Ndio yule dokta akaniambia nimeshafika. Kwa hiyo ndo akafanya pale interview, akampelekea zawadi, akamnunulia zile nguo za Kihindi, akawa ameleta nguo za kwangu na nguo za kwake. Pale pale akanipigia simu video call mwenyewe Carina, akaniambia dokta amekuja, akanionyesha, akaniambia ona amekuletea nguo, amekuletea sare, akija tunavaa sare. Yaani tutakuwa ndani ya Kihindi tunacheka. Akaniambia tena ameleta kwa sababu tulikuwa tunataniana. Tukiona ile nguo ya Kihindi sare sio akiwa ni tunaita sare. Ikiwa ni hizo tunaita sare. Kwa akaniambia ameleta sare sio sare. Kwa hiyo tukawa tunacheka pale. Basi ndio hapo maana yule dokta alienda kama siku ya kwanza ya pili ndo Carina akafa.
Sawa, Debela, tumeona familia, baadhi ya ndugu wakihusisha ugonjwa wa Carina na mambo ya kishirikina. Wewe ulikuwa karibu sana na marehemu, pengine naye alikuwa na imani ya kwamba pengine kuna namna amefanyiwa vitu vya shiriki na ndugu au marafiki au watu aina yoyote.
Unajua Carina sijui, lakini kwa naongeaga naye mara nyingi mimi halikuwa nipi ile nguvu kwamba hii ni uchawi. Kwa sababu hata kuna kipindi nilikuwa naambia, "Hey Carina, mimi nikikutoa hivi tuko India watu wanasema ningekuacha nisikutoa." Akasema Imelda, kama ni mchawi, yani usiponitoa mimi kwa sababu ya uchawi, mchawi kama anajua atakuwa anajua niko hapa, atakuwa anajua nimelazwa hapa, atajua kila kitu kabla sio ya kuweka kutoa kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi sidhani kama hiyo ni sababu eti kwamba kunionyesha wachawi watafanya nani yao, hiyo hamna sababu hiyo, kwa sababu mchawi mwenyewe anajua nimesafiri, anajua mpaka chumba ninacholala. Kwa hiyo mimi hiyo siamini Imelda, siamini kabisa kwamba eti ukiweka mchawi lazima watu wapate mwendelezo wangu, kwa sababu Watanzania wamechanga hela zao, wote wanataka kujua afya yangu inavyoendelea. Halikuwa haweki sana, although mwenyewe kwa sasa labda naona na hivi, lakini hakuweka sana msisitizo kwamba hiki kinachonisumbua ni uchawi.
Sawa, najua wakati anakuambia bana muda si mrefu nitarejea nyumbani. Imelda, wewe ulikuwa ni mtu wa karibu sana na Carina, labda pengine ulikuwa umemwandalia zawadi gani, na kwa sababu leo umekuja kumpokea, labda pengine hiyo zawadi ulikuwa umekuja nayo kwa sababu anakuja na katika hali ambayo yeye hana ufahamu.
Yaani hata mpaka kwenye message alinisisitizia, maana aliniambia bwana, naona vitu vina trend mambo ya abaya Tanzania, naomba nikija ninunulie abaya. Nikamwambia ni sababu yule kuna yule dada anaitwa Asha Classic yule anauza maabaya. Nikamwambia abaya, kuna abaya nzuri hapa nimelichukua kwa Asha Classic. Lipo? Akaniambia lipo. Akaniambia na hata nikipiga abaya langu, niambia abaya lako lipo. Akaniagiza na kitu kingine tu cha siri, akaniambia nikija nikikute. Kwa hiyo ni kitu ambacho ananiambia umeninunulia nani yangu. Na siku maskini ya Mungu ambao ndo kesho yake napata stone kwa nimeenda mlimani kumwangalizia hicho kitu kingine alichokuwa nakitaka. Nimefika nikasema ngoja nitaenda kumuuliza mwenyewe, manake naona kama size tofauti. Kwa hiyo abaya nilikuwa nimelinunua. Hiyo hicho kitu kingine nilikuwa nikasema nitakuja baadaye nikisha confirm hiyo size nitarudi. Lakini abaya ipo imenunua, ambayo mimi nikasema hii abaya nitampa mtoto wake kwa sababu nilinunua, na kama light ingekuwa ni wa Kristo, ningekuwa ni Mkristo basi angelivaa, kwa sababu labda siku anafariki hii tunaenda kumzika angevaa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.